Tuangazie mengine sasa, ambapo huku idadi ya waathiriwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ikiendelea kuongezeka humu nchini, wakazi wengi wa eneo la kaskazini mashariki mwa nchi wanaonekana kupuuza tahadhari zinazopendekezwa. Faisal Abdulrahman anatupa taswira kamili ya maisha yalivyo katika eneo hilo wakati huu.
Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Hii ni dhahiri katika maeneo yaliyoko karibu na hata katikati mwa mji wa Garissa, hasa katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Baadhi ya wagonjwa wametunga foleni ndefu kutafuta huduma ya afya bila kuzingatia vigezo muhimu vya kujizuia maambukizi. Mjini Garissa hali ni sawia, watu wameketi sako kwa bako na kuendeleza biashara zao za kawaida kama uuzaji miraa, pengine wasijue hatari inayowakabili hata baada ya Wizara ya Afya kuwatahadharisha. Swala la utepetevu linaonekana kulemaza hatua ambao imesisitizwa pakubwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, akishikilia kwamba Wakenya wengi huangamia kutokana na utovu wa nidhamu. Huku vituo vya afya vikiwa vichache katika eneo la kaskazini mwa nchi, hatari kubwa inawakodolea macho wananchi pamoja na wahudumu wa afya. Huku hamasisho na tahadhari zaidi zikiendelea kutolewa na Wizara ya Afya kuhusu kujikinga na maambukizi ya COVID-19, wenyeji wa kaunti ya Garissa wanaendelea kutengamana pasi na kujali afya yao. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.